Asubuhi siku hii ya leo, siku ya Jumatatu, lakini pia ni siku ya sikukuu. Namshukuru Mungu sana kwa nyinyi ambao pia mmepata nafasi ya kufika nyumbani mwa Bwana leo, pamoja na kwamba hakuna kazi, lakini ninyi mmekuja kumwabudu Mungu. Lakini nakushukuru sana Mwinjilisti Henry kwa ajili ya utume wa neno la Mungu asubuhi hii ya leo. Mungu alibariki neno lake na uaminifu wake uendelee kuonekana na kudhihirika katika maisha yetu kila siku itwapo leo. Tumsifu Yesu Kristo. Kristo. Falsafa ya asubuhi hii ya leo, Morning Philosophy, unajionaje nafsini mwako? Na kile ambacho Mungu amesema na sisi asubuhi ya leo ni jambo kubwa sana lililobeba msingi mkubwa wa maisha yetu kila siku itwapo leo. Yule mama akasema moyoni, nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Akasema moyoni. Swali langu la msingi, wewe unasema nini moyoni? Ni nini unasema moyoni? Unasema nini moyoni juu ya mazingira ambayo unapitia? Juu ya kesi hii unasemaje moyoni? Juu ya biashara, na leo unaenda kufungua duka lako, unaenda kwenye biashara, na ninyi mnaofanya biashara kule Kariakoo, nauliza swali, unasemaje moyoni? Unasema naenda kubangaiza, unasema naenda kujaribu, unasema sijui kama itafanikiwa, lakini unasemaje moyoni? Labda nikukumbushe tu kile ambacho Mungu alikifanya tokea kale. Biblia inasema Mungu alisema na tufanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, akatawale, akamiliki, na ikatokea. Mimi na wewe kuwepo ni kwa sababu Mungu alitamka kwanza na ndipo ikatokea. Kwa maana nyingine, mambo yote yaliyoko duniani yamefanyika kwa neno. Biblia inasema vitu vyote vinavyoonekana na visivyoonekana vimefanyika kwa neno. Na Biblia inasema Mungu akasema. Ukisoma kitabu cha Mwanzo, kitabu chote cha uumbaji, Mungu akasema ikawa. Mungu akasema ikawa. Yule mwanamke akasema nikigusa tu pindo la vazi lake nitapona. Sasa swali langu la msingi kwenye project, kwenye brain, kwenye project au kwenye dream ulionayo, umetamka nini? Umesema nini? Umefika mahali ukaangalia nyumba ukasema sijui tena kama nitaweza kufanya finishing. Nimejitahidi kweli, nimejenga mpaka hapa, lakini sijui tena kama nitaweza kumalizia. Nani alikuambia utamke maneno ya kipuzi kiasi hicho? Kwa sababu mambo yote duniani yamefanyika kwa neno, na pasipo neno hakuna kitu chochote kilichofanyika. Kwa hiyo ni maombi yangu wiki hii uanze ujue umestuck wapi, umestuck wapi au umekwama wapi. Ni kwa sababu ya kitu ambacho ulikianza na baadaye ukafika mahali ukajikuta umezungumza very negative, na ile negativity imekuzuia wakati mwingine kufikia kwenye malengo ambayo ulikusudia kufika. Pengine umekaa umesema kesi hii sitatoboa, siwezi kushinda. Pale kazini mgogoro uliopo sitaweza tena kupambana, nimechoka. Lakini pia umefika mahali umesema na kazi yenyewe nayo imenichosha, nataka kuondoka. Ngoja nikwambie, hata mtu ambaye ana tabia ya kusema kila mara, ukisikia mtu anasema nitajua, nitajua, atajua ukweli. Kwa nini? Lile neno analotamka duniani kuna sheria ya asili, the law of nature. Vitu vinafanyika kwa neno, na pasipo neno hakuna kitu chochote kilifanyika. Hata Yesu amefanyika kwa neno. Malaika alikuja akamwambia Mariamu, umebarikiwa kuliko wanawake wote, tazama utachukua mimba na mtoto atazaliwa mtoto wa kiume, jina lake utamwita Yesu. Mariamu akasema itatokeaje neno hili? Akamwambia no, hilo neno litatimia. Asema litakuwaje neno hili maana sijui mume? Anasema litatokea, maana Roho Mtakatifu atakujilia juu yako. Kwani unafikiri kwa nini malaika alitumwa kuja kusema na Mariamu? Ni kupanda katika neno. Kwa hiyo ni maombi yangu asubuhi ya leo, usipuuzie hata siku moja. Lakini pia hebu hakikisha kwamba asubuhi ya leo unakuwa motivated. Yaani unapoenda kwenye biashara yako leo asubuhi unapoondoka hapa, sema naenda kuuza tenda hii ninapata. Ubalozi huu wa Marekani lazima unipe visa.
Sijui kuna makaratasi ya uraia huko mnakokaa huko ughaibuni hamjapata vibali. Lazima ujitamkie positive kwenye maisha ya kwako na usisubutu hata mara moja kujitamkia negative. Lakini sasa kwa sababu tumekaa Kiswahili, pengine kuna mahali ambako tumejitamkia mara nyingi negative. Mungu atupe neema asubuhi ya leo, na usimame katika zamu ya wiki hii, usipungukie neema ya Mungu katika maisha ya kwako. Sema amina, alafu nisaidie kumpigia Bwana makofi mengi kabisa. Haleluya.